Kati ya mchezo mchafu ambao unatokea Bongo ni baadhi ya watu kuchezea YouTube channel za wasanii. Inaweza ikawa sio ya msanii, inaweza ikawa ni YouTube channel ya habari, lakini kumekuwa na baadhi ya IT ambao wanachezea YouTube channels za watu tofauti tofauti. Sasa hii huenda ikawa imemkuta Harmonize, japo mpaka sasa hivi hajaongea jambo lolote, ila ngoma yake ambayo ameiachia akiwa na Awilo Longomba pamoja na H Baba inaonekana kuchezewa, maana masaa yanavyozidi kwenda views wanazidi kupungua. Wanaweza wakawa walitakiwa wafike milioni, lakini mpaka sasa hivi tunaona wanazidi kushuka chini. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Ricky Kisalale sana.
Yeah, bana, hili swala limekuwa ni zito sana na la kawaida sasa hivi limekuwa hivyo kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo Alikiba alikuwa analalamika sana kuhusiana na hili swala.
La kawaida alafu yani kibongo bongo. Oh, sure.
Video unaweza ukaiangalia ukakuta ina views 500,000, baada ya masaa mawili unakuta ina views 300,000.
Sio wapande wanashuka.
Sio wapande, wanashuka, kitu ambacho YouTube hakipo hicho, yani video ionyeshe kwamba ina views fulani afu baadaye, yes, hakuna huo utaratibu.
Hakuna utaratibu huo.
Lakini pia labda kwa sababu inawezekana kuingia mara kwa mara kwa watu kunasababisha hivyo, lakini why awe Alikiba?
Yaani kwamba ile jam.
Why awe Alikiba? Na hao wengine ambao wanakuta.
Sasa unajua mimi inanichanganya kwa sababu audio na video pamoja vyote. Yaani views sio wameganda au sio kwamba wanapanda, wanapungua.
Karibu sana kwenye E-Trending, mimi naitwa Ricky Kisalala sana, niko na Serafina by the way, akukujuza hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi baada ya Harmonize kuachia ngoma yake ya aliyomshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba inayokwenda kwa jina la Attitude.
Attitude.
By the way, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, unajua Serafina, hasa kuhusiana na huu wimbo. Wimbo umepata mapokezi mazuri sana. Na hata ukiangalia upande wa audio peke yake iliweka rekodi kufikisha views 100,000 ndani ya lisaa moja, ndani ya dakika 44 kwa upande wa audio.
Sana. Yes, yani hata saa alikufika.
Lakini video yenyewe ilifikisha views 100,000 ndani ya dakika 55. So unaweza kaona ni wimbo ambao yeah, kwa muziki wa Harmonize hajawahi kujitokeza kitu kama hiki.
Which is very good.
So unaona kabisa kwamba ni mwanzo mzuri au ulikuwa kwenye ngoma hii ya Attitude, lakini umeweza kupitia changamoto kwenye YouTube.
Sijajua shida inakuaga wapi. Shida inakuaga ni wasanii wenyewe kwa wenyewe wanafanyiana fitna au ma IT ndo wanatafuta kazi kwa namna hiyo. Ushawahi kusikia skendo za IT kuchezea vitu vya watu ili wapate kuvirekebisha, walipwe kuvirekebisha?
Yeah.
Au unajua A na B inaweza ikawa majibu yote. Yaani kwamba msanii anatoa hela labda kwa IT fulani, fanya hiki bana, huyu hawezi kunishinda.
Yeah. Lakini malengo ya kufanya hivi ni nini? Kwa sababu unajua kikitokea kitu kama hiki hatutaki kuwapa watu tuhuma ambazo tofauti.
Lawama.
Tufahamu kwamba Harmonize yuko na tofauti na baadhi ya watu, record label kubwa tu iko nazo tofauti.
For real, for real.
Sidhani kama naweza nikaamini kwamba eti wanaweza kumfanyia hivyo. Unajua sometimes wanaweza wakaja maadui wengine wakafanya tukio wakisingizia kwamba kwa sababu wewe unafanya mwelewani, basi nikifanya hivi yule atabebeshwa huu mzigo.
Kama no. Sawa, ngoja nikukumbushe kitu kimoja kidogo sana, ila na kurudisha nyuma kidogo. Wakati sakata la Harmonize na Rayvanny lilikuwa linaendelea na Paula hapo ndani, Ibra aliachia diss track ambayo hakuficha kitu.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anamtarget mtu, yani maneno anayoongea anaonyesha ni Rayvanny aliyekuwa anamzungumzia, right?
Yeah.
Lakini kule ndani hata wewe niliona kwenye interview yako moja ulimuuliza, hii YouTube channel tulikuwa hatujajua.
Yeah.
Akasema mnafikia tuwajui, mnachezea YouTube channel zetu, kama utakumbuka vizuri.
Kwa yale maneno ya Ibra yanaweza kuwa na reflect kile ambacho kinafanyika sasa hivi kwenye mitandao.
Kwenye ile hayakuhusu. Sasa sijajua, yani sijajua sasa ni nani anayechezea, lakini Ibra amewahi zungumza hilo kwenye wimbo wake, na wewe ulimuuliza Ricky kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo ulisikia na wewe kile ambacho alikuwa amekizungumzia, right?
Of course.
Sasa Ibra ameachia kazi yake hata wiki mbili hazijapita.
Yeah.
Alafu Harmonize kaachia kazi afu imechezewa vile vile.
Sasa sijui shida hasa ni nini, kwa sababu nikiangalia mfano kwenye upande wa video, ngoma ya Harmonize ilifikisha views 900,000 ndani ya masaa 19.
Au to connect dot. Ina maana ilikuwa bado kidogo tu ifike kwa siku moja, right?
Iingize milioni 1 ndani ya siku moja. Lakini nakwambia mpaka sasa hivi masaa 20 views zimeshuka mpaka 760,000. Kwa kuna watu kama 140,000 imepotea.
How come? Hiyo inasababishwa na jam pia.
Kwani Jamu Harmonize ndo msanii peke yake anaingiza views wengi bana? Ukisema Jamu mimi napinga hilo.
Sasa
Yaani inakuwaje Jamu wakati Harmonize sio msanii ambaye anaingiza?
yani ingekuwa jam nakumbuka moja kati ya ngoma ambayo ilisubiriwa sana afu kila mtu alikuwa kama anasubiri ile Falling in Love. Ile pia hadi mimi tu nilikuwa nimekaa na gang yangu kama watu watano hivi, tunataka kuona huko ndani kuna nini, huko ndani hivi. Yani ile labda ingesimama ningesema sawa. Na hii sio kusimama, wanashuka afu wanashuka kwa kiwango kikubwa.
Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili swala.
For real.
Unajua kwa sababu ni kitu ambacho kilianza mara ya kwanza kwa Ali Kiba, sasa hivi kimehamia kwa Harmonize, ndio msanii ambaye anakuwa na hicho kilio, sio wao tu.
Na unajua sio wao tu. Baraka Da Prince pia amewahi lalamika kuhusiana na hilo swala.
Nini hasa ambacho huwa kinafanyika? Unajua, yani unajua sometimes unapata tatizo ambalo kulielezea pia inakuwa changamoto.
Lakini Ricky, hivi kule upande mwingine na wao wamewahi kutana na tatizo kama hili?
Amna.
WCB.
Amna, hajawahi. Haijawahi tokea.
Na kama utaangalia vizuri, mi kwa haraka haraka, kwa jinsi ninavyoangalia, wasanii wote ambao huwa wanalalamika kwamba views wanapungua badala ya kuongezeka. Sio wamesimama, wanapungua badala ya kuongezeka.
Yeah.
Ni wasanii ambao ukiwafuatilia wanakuwa na tofauti na wasanii wenzao.
Lakini mimi nazungumza kitu kimoja, sawa? Ni wakati sasa tuache sasa hizi lawama kuzipeleka tu kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ni lawama, lakini pia IT wa Konde Gang inabidi aweze kulifanyia kazi, kwa sababu kama tumekuajiri kwa ajili ya kushughulika na haya mambo alafu anajitokeza si mara moja si mara mbili, inakuwa changamoto. Ukiangalia Ibra amekaa kwenye mziki unaenda mwaka alikuwa hajawahi kuingia trending, simeelewa, lakini sasa hivi anaingia trending. Sasa kama IT umepewa jukumu na unalipwa mshahara wa kushughulikia mambo kama haya ambayo yanatokea kwenye management, lakini hakuna kitu ambacho anakifanya.
No, Ricky,
Of course, lawama lazima ziende kwa IT.
lakini pia
Why hao ma IT kama wenzao wanajua fana tufanye hivi, kwa nini na wao wafanye kuwafanyia watu?
na wao wafanye ili iwaje?
Si ni bifu?
Dawa ya moto?
Dawa moto ni moto.
Hapana, haiwezi kuwa sawa.
Basi kama wanashindwa kuwafanyia, it means kwamba hawezi kutibu hilo swala.
Sasa
Ukishajua kwamba kuna tatizo fulani linatokea kwenye channel zetu, lazima ujue namna gani ya kulisolve. Wewe kama umepewa majukumu ya kupambana juu ya mambo kama haya yanayotokea kwenye channels, kwenye account za wasanii, why?
Kama unajua Ricky unaniambia nini?
Kazi yake ni nini?
Ricky, unavoniambia tena swala la IT wa Konde Gang, unataka kuniambia kwamba Konde Gang wafanyakazi wake wawaangalie vizuri, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa Jabulanti. Picha zako bana sio nzuri na nini na nini mitandao ya kijamii.
Na alijitetea lakini Jabulanti.
Sasa hivi kama alijitetea na ulifanya naye mwenyewe mahojiano. Sasa hivi unarudi tena kwa IT. Why always Konde Gang? Wajitathmini.
Wajitathmini kwa sababu tukizungumza tu kweli, umeelewa?
Don't you think?
Wewe haiwezekani msanii anakaa mwaka mzima ingi trending. IT upo.
Na ni msanii pendwa.
Ina maana tunakupa tu muda kadhaa, miezi mitatu kushughulika. Kama inashindikana tutafute mtu ambaye anaweza kupambana hili swala.
Au usimharibie kibarua bana.
Of course, yani haiwezekani uniambie kwamba eti wimbo kama Harmonize ambao ameinvest pesa nyingi mpaka sasa hivi unaenda kusuasua, ulishafika sehemu afu unarudi tena nyuma aweke rekodi yake nyingine.
Najaribu kupita pita kwenye kurasa zao za Instagram, wakina Mjerumani, wakina Harmonize, mpaka sasa hivi sijaona kama wao wamezungumza chochote.
Na hawajazungumza.
Sijui wanafuatilia bado au ni aje, lakini kama ulivyosema, kabla hawajakutathmini, jitathmini mwenyewe. IT inatakiwa ajitathmini.
Sijui shida ni nini haswa.
IT wao sijui ni nani, ila anatakiwa ajitathmini.
Yeah, bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani. Unaweza kudrop pia hapo comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, baada ya Harmonize video yake kushuka views kutoka 900,000 mpaka 760,000. Yani unaweza kuona kabisa kwamba ni bonge moja la gepo ambalo Harmonize ameliweka tena, kuanza kutafuta tena milioni ni changamoto nyingine. Unaweza kudrop comment yako hapa. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Serafina Jerry.